Yaani hayupo kwenye siasa, ameingilia mziki.
Yeye ameweka, ametaja wasanii waliomkosha mwaka huu na ngoma zao. Kwa mfano kama akaiweka ile ya Legacy ya Wakazi, ngoma imemkosha Zitto Kabwe.
Nini?
Kuna ngoma inaitwa Legacy ya Wakazi.
Kuna ngoma inaitwaje?
Legacy.
Tulia kwanza. Mimi napiga simu hapa. Tulia.
Zitto Kabwe akoshwa na Enjoy ya Diamond na Jux.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Inatumika. Tuendelee.
Namba inatumika.
Basi subiri kwanza. Oya. Mkulungwa nipo hapa. Bana eh.
Unafuatilia PTVTanzania.
Harmonize bwana hajamkosha Zitto Kabwe mwaka huu.
Kwani Zitto Kabwe ni nani? Ni kiongozi gani sasa hivi? Eh? Eh? Kwa sababu hata Mwinyi ukimwambia playlist yako wa kwanza atakutaja Harmonize.
Mbona kama amepanic?
Hana mipango.
Ameweka ukweli.
Yeye ndo amepanic. Hayupo kwenye maokoto anakuja yani hayupo kwenye siasa, ameingilia muziki.
Yeye ameweka, ametaja wasanii waliomkosha mwaka huu na ngoma zao. Kwa mfano kama akaiweka ile ya Legacy ya Wakazi, ngoma imemkosha Zitto Kabwe.
Nini?
Kuna ngoma inaitwa Legacy ya Wakazi.
Kuna ngoma inaitwaje?
Legacy.
Wewe PTV mkubwa unaijua hiyo? Tafadhali tulia hapo hapo. Wewe unaijua? Unaijua wewe kwa sababu mwandishi. Sawa? Subiri hapo hapo. Legacy.
Legacy ni ngoma ya Wakazi ambayo imemkosha.
Kwani Wakazi na kina nani?
Wakazi mjui?
Mwanaharakati? Mwanaharakati bwana hip hop.
Wakazi ni rapper.
Rapper?
Kwani Wakazi mjui?
Mimi nimet. Kwani rapper wewe? Wewe ndo hao watakushindana na yule wa Kenya.
Ngoja, Wakazi namjua mjui?
Bana mwa Wakazi namjua lakini hana muziki huo ambao wewe unaufagilia hapa. Tulia kwanza. Mimi napiga simu hapa. Siko meneja yake? Tulia. Shida nini? Wakazi kama kwa anajulikana, huyu atamjua.
Nani?
Tulia.
Simu inapigwa.
Napenda kuhoji vitu ambavyo havina macho wala meno. Wakazi.
Zitto Kabwe akoshwa na Enjoy ya Diamond na Jux.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Inatumika. Tuendelee.
Namba inatumika.
Basi subiri kwanza. Oya. Mkulungwa nipo hapa. Bana kuna swali langu nakuuliza hapa, nipo kwenye interview. Wewe unaijua nyimbo yani? Inaitwaje?
Legacy.
Unaijua nyimbo inaitwa Legacy? Ujanja wako wote Dar es Salaam hapa.
Legacy?
Legacy.
Legacy.
Sijui.
Imesha. Unaijua hujui?
Sijui.
Hujui eh? Sio mimi, huyu. Fancy huyu. Wa huyo huyo na namba yake. Kiongozi waga Kikwete kila mwaka anaweka playlist yake. Sawa, Kikwete. Sawa, sijui kina Mama Samia, mawaziri viongozi akina Mwigulu Nchemba, sawa, anaweka playlist yao. Majaliwa waziri mkuu. Sio leo, sio jana, kwa sababu mwaka hujaisha. Mwaka ni maana mpaka tunafurahia mwaka mpya. Ngae ndio natoa playlist za 2023. Sasa mwaka hujaisha toa playlist. Maana yake muziki haujui. Muziki Kabwe haujui. Viongozi wote hadi ukifuatilia blogi za Marekani, lakini Biden, viongozi wao wote hata kipindi kile kabla hujaondoka akina viongozi wao wale, sawa bana? Akina Obama, akina Trump, wote hawatoi playlist kabla mwaka haujaisha. Sababu mwaka bado haujaisha. Inawezekana msanii akatoa bakola leo na akaweka kwenye playlist. Sawa, kwa sababu ya kazi ya
hata Misso Misondo Zitto Kabwe hajawaweka.
Na, yes, na okay, unaona Misso Misondo? Ukinitajia ma producer au ma DJ bora waliofunga mwaka vizuri. Yule Asumani wa Miluzi mzuri. Sawa. Lakini huyu dogo amekuja kutoa mapinduzi. Amekuja kuleta mageuzi kwamba nyinyi mnajua lakini kuna watu tunajua.
Okay, na Misso Misondo.
Yes. Kwa hiyo Misso Misondo kama Harmonize. Playlist ile pale Kabwe kama kiongozi na amejishushia brand.
Amemweka pale Zuchu, Billnass, Mario na wasanii wengine wako pale wakina
Zuchu sawa. Billnass sawa. Mario the best. Sawa bana. Huyu aliyemweka yeye huyu. Hapa ndo ameharibu kila kitu.
Platinum.
Eh?
Platinum.
Hata ile Enjoy ingekuwa Diamond angefanya vizuri mwaka. Lakini kama Jux tiki. Yaani wengine wote tiki. Sio huyu Diamond Na mwenzake nani, sijui Wakazi, sijui Mkazi, sijui Mkozo, sijui nani. Ah no, hapa mwakosea mashabiki wake mwenyewe, sio mimi. Hao wengine wa sawa. Lakini Diamond na Wakazi yule kasi, sijui Legacy, sijui Legacy nini sijui. Ah ah.
Nimeona pale comment bwana, comment za mashabiki zimekuwa nyingi kweli kweli kwamba mwakani bwana hatukupi kura, hatukupi uongozi, hatukupi ubunge. Sababu Harmonize hajaonekana mle ndani. Hizo ni comment ambazo watu wamecomment pale.
Kwa nini Zitto Kabwe mbunge? Kwa hiyo mimi namheshimu tu blaza, alichokifanya kwake yeye kitu kizuri. Lakini ninaamini uongozi na raha yake. Hata we PTV, siku una kazi, familia yako utaiona chungu pale ndani. Umeelewa sijui? Kila mtu familia inaonekana tamu ukiwa na kazi, mdomo unaenda.
Lakini pia Zitto Kabwe ameweka listi ya vitabu ambavyo amevisoma mwaka 2023, listi ya vitabu.
Sasa yule msomi. Babu, mimi nilikuwa no, hebu labda nikurudishe nyuma. Mimi nilikuwa nagombea udiwani.
Wapi wapi wapi? Lindi.
Diwani mkoa wa Lindi, chama cha ACT Mzalendo ndo cha Zitto Kabwe. Unakijua wewe?
Uligombea kabisa.
Eh.
Udiwani.
Udiwani.
Lindi.
Mimi nimekuja kutingishwa tuna upande wa pili. Napigwa suti, nakaa wiki mzima namezeshwa madini ya kuzungumza pale kwenye stage my friend. Nikifika pale umjui kama huyu Shigeta au Ding'anyo anaongea. Kwanza unijui jinsi ninavyotoa speech pale na ili zege ile. Unapenda baba hata ulikuwa wapi unajua yes kuna mwanaume anatoa nini huko. Alafu mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana.
Chama cha Wazalendo.
Mwenyekiti wa vijana mkoa wa Lindi. Na kama wananisikia unajua kabisa huyu anaitwa Musa Mteremko, alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Ileje mkoa wa Lindi. Kama unanisikia huko. Umenyelewa babu? Na udiwani juu nikataka kuchukua. Nimeshindwa kupata udiwani kwa sababu mzee wangu mimi CCM na maisha yake yote kayapatia kule. Au sio bwana? Au sio bwana? Kwa akaniambia mwanangu, hii ni siasa. Kaa pembeni.
Baba yako.
Fanya biashara. Na aliniwahi. Nikapepea. Ndo mwanzo na mwisho mimi kuishi mkoani. Nilikuwa sababu mzee amejenga huko mjini, mimi sijui nije kujichanganya mjini, sijui akanitafuta. Nilikuwa nawakimbiza. Kwa hiyo siasa naijua. Wasomi wa kisiasa nawajua, mwenyekiti elimu yao unazijua, diwani elimu yake naijua, mbunge elimu yake naijua. Hivi unajua mbunge hata form 4 anachukua? Yaani hayupo kwenye siasa, ameingilia muziki.
Yeye ameweka, ametaja wasanii waliomkosha mwaka huu na ngoma zao. Kwa mfano kama akaiweka ile ya Legacy ya Wakazi, ngoma imemkosha Zitto Kabwe.
Nini?
Kuna ngoma inaitwa Legacy ya Wakazi.
Kuna ngoma inaitwaje?
Legacy.
Tulia kwanza. Mimi napiga simu hapa. Tulia.
Zitto Kabwe akoshwa na Enjoy ya Diamond na Jux.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Inatumika. Tuendelee.
Namba inatumika.
Basi subiri kwanza. Oya. Mkulungwa nipo hapa. Bana eh.
Unafuatilia PTVTanzania